Hiyo ni kitu la lazima tufanye.
Magonjwa ya zinaa yanaendelea kuwa tishio kuu kwa afya ya umma huku vijana waliobalehe wakisalia kuwa kwenye hatari zaidi ya maambukizi. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na taasisi ya utafiti wa kimatibabu KEMRI. Utafiti huo umebainisha kwamba vijana walio kati ya umri wa miaka 15 hadi 19 kutoka kaunti ya Kisumu ambao wanajamiana wapo kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa chlamydia na kisonono. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gloria Milimo, watafiti wanahoji kwamba vita dhidi ya maambukizi ya magonjwa hayo haviwezi kufua dafu iwapo unyanyapaa utaendelea kutawala mjadala huo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Upepo mkali wa magonjwa ya zinaa unaendelea kutikisa mji wa Kisumu. Na kadri makali yake yanapoendelea kudhihirika, vijana waliobalehe wanasemekana kuwa kwenye hatari zaidi ya maambukizi. Takwimu kulingana na taasisi ya utafiti wa matibabu KEMRI zikimulika visa hivyo vinavyosemekana kuchochewa na visa vya vijana kutoka mitaa ya Obunga, Manyatta, Bandani na Nyalenda kuwa na upwiru unaokaba koo unaowalazimu kujamiana bila kuzingatia usalama wao kiafya. Wasichana wakisemekana kuwa kwenye hatari maradufu ya maambukizi kulingana na utafiti huo wa KEMRI.
They can't.
Kevin Kadede, mtafiti kutoka taasisi hiyo, anasema kwamba yamkini vijana 111 walipatikana na ugonjwa wa chlamydia na kisonono. 96 miongoni mwao walipatikana na chlamydia, 9 wakibainika kuwa na kisonono, huku 6 miongoni mwao wakiwa na magonjwa yote mbili.
One of the reasons behind targeting the formal settlements is the high risk levels in those settlements compared to other settings. And two, because of the limited data in terms of HIV and STI prevalence among adolescents, especially within such kind of settings.
Anaeleza kwamba walifanya vipimo vya mkojo kutoka kwa vijana 1200 walio kati ya umri wa miaka 15 na 19. 10% miongoni mwao walithibitishwa kuwa na mojawapo ya magonjwa hayo ya zinaa. Hali kadhalika, theluthi mbili ya idadi hiyo walisema kwamba hawakuwahi shuhudia dalili za magonjwa hayo. Hii ikidhihirisha kwamba huenda hawakufanyiwa vipimo vya maabara kubaini hali yao.
The rationale behind the syndromic screening is a cost factor, because the molecular tests are not that cheap. So and the adolescents and young people majorly may not be able to access, to afford the cost of that.
Maambukizi ya magonjwa ya zinaa yanaendelea kuwa tishio kuu kwa afya ya umma. Ijapokuwa vipimo sahihi vinahitajika ili kubaini hali kamili ya mtu kama mojawapo ya njia za kukabiliana na msambao wao, mara nyingi mtu huanzishwa matibabu tu iwapo ataonyesha dalili za kuambukizwa. Ila hii, kulingana na watafiti hao, husababisha wengi wasioonyesha dalili zozote licha ya kuambukizwa kukosa kupokea matibabu.
We have quite a high portion of asymptomatic, thereby undiagnosed STIs among adolescents. A good portion of the adolescents who never expressed any symptoms, two-thirds actually turned out to be positive, either gonorrhea, chlamydia, or both.
Madaktari wanasema kwamba ugonjwa wa chlamydia ambao mtu anaweza kuzuia na hata kupona endapo atapokea matibabu unasambazwa kwa njia ya kujamiana. Takwimu kulingana na shirika la afya duniani WHO zinaonyesha kwamba watu wapatao milioni 120 ulimwenguni waliambukizwa chlamydia mwaka wa 2020. Dalili zake zinajumuisha kuhisi maumivu mtu anapokojoa, kutokwa na usaha katika sehemu za siri, kuhisi uchungu chini ya utumbo na vilevile maumivu kwenye tezi dume miongoni mwa dalili zingine. Kisonono pia ambao wasababishwa na bakteria ina dalili sawia. Kulingana na shirika la WHO, iliathiri angalau watu milioni 83 mwaka wa 2020. Watabibu wanaonyesha kuwa ukosefu wa matibabu baada ya maambukizi unaweza sababisha madhara kwenye afya anayeugua.
Undiagnosed STI can lead to infertility in future, can lead to pelvic inflammatory diseases, and can also lead to constant pelvic pain. And it also exposes them to higher risk of HIV.
Utafiti wa KEMRI unasemekana kuashiria ukosefu wa elimu ya kina ya ujinsia miongoni mwa vijana nchini. Na hii kulingana na watafiti inaathiri vita dhidi ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa.
Adolescent sexuality is viewed as something that should not be happening. And it also shapes their decision making that they fear being known to be engaging in sex. The dialogue needs to be there around understanding and embracing that adolescents are actually having sex, and then they need that guidance on how best to go about it.
Mojawapo ya njia wanazopendekeza za kusaidia kukabiliana na visa vya magonjwa ya zinaa ni kukabiliana na unyanyapaa unaozingira magonjwa hayo. Gloria Milimu, KTN.